Shukran za dhati mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kutazama runinga ya Mwangaza. Hiki ni kipindi kingine cha nafasi nyingine, mwanzo mpya. Kumbuka hapa huwa tunaleta ushuhuda, tunaleta mambo ambayo huwa yanatufinya ama katika maisha huwa yanatufinyilia, tunaona ni kana kwamba tumefika mwisho ama tunaona ni kama hatutaweza kuendelea. Lakini ni vyema nikwambia kwamba mti unapokatwa unaweza kuchipuka tena. Na iwapo pia wewe ungekuwa na jambo lolote ungependa kushare na sisi, yote yule ameingia katika mambo ya mihadarati, uhalifu, wengine wamejipata katika uraibu wa pombe, bangi, mambo kama haya. Na pia katika maisha kunalo jambo ambalo Mungu amekutendea na ungependa kushare ama kusemezana na sisi, na ili mmoja katika jamii akaweza kujua kwamba kwa Yesu kunayo tumaini, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa ambayo ni 22914, 22914. Pale kwenye Facebook ni Mwangaza TV na kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Jina langu Margaret Wangari, na katika studio zetu tumebarikiwa na tumeheshimika kuwa naye Loise Muthoni ambaye katika maisha amepitia shida ama masaibu sio haba. Yuko hapa na ili akaweza kukueleza ukaweza kujua baadaye aliweza kupata tumaini, na tena katika maisha kuna nafasi nyingine. Wacha tukaandamane nawe hadi tamati na tukaweza kubarikiwa pamoja. Karibu sana Loise.
Asante sana.
Asante sana kwa kukuja kwenye studio zetu, na ninajua kwamba tutaongea mambo ambayo yatakuwa ya kutia watu moyo. Tukianza, labda unaweza ukajiintroduce na ili mtazamaji akaweza kujua Loise Muthoni ni nani.
Loise Muthoni ni mimi. Naitwa Loise, kwa majina naitwa Loise Muthoni wa Njohi. Nilizaliwa katika mji wa Murang'a. Ni mji ama kwa jiji linaitwa Kilima. Nilizaliwa pale, nikalelewa pale, nikawa mkubwa. Maisha ikaendelea. Nikajipata sasa nimekuja Nairobi venye tunakujanga kutafuta.
Yes.
Hapo ndio safari ya maisha yangu ikaanza.
Pia kwenye studio zetu pia tuko na kijana barubaru ama tumebarikiwa kuwa na mtoto mmoja ambaye anajulikana kama Ephraim. Labda unajiuliza kwa nini tuko na mtoto kwenye studio. Endelea kukaa pamoja nasi hadi tamati na utaweza kujua ni mambo yepi ambayo tumekuandalia. Ephraim, habari yako?
Nzuri.
Labda unaweza tuambie majina yako yote?
Kwa majina naitwa Ephraim John Gaitha.
Na wewe uko na miaka ngapi?
12.
Uko class?
6.
Karibu. Loise Muthoni, labda unaweza ukatueleza Loise Muthoni ametokea, umetueleza kwamba ni kutoka Murang'a, ni mama ya watoto wangapi? Ni mtoto wangapi kwenye familia?
Oh, kwa mambo ya familia mimi ni mtoto wa pili. Kuna first born, mimi ni wa pili, lakini kwa familia watu watano. Watatu ndio wako nyuma yangu.
Yes.
Yeah.
Na siku ya leo uko na ushuhuda ambayo unaweza sema umetendewa.
Kuna Mungu. Mungu wako na hakuna jambo ngumu mbele ya Mungu.
Yes.
Ikiwa ni mimi leo nimekaa hapa namtukuza Mungu na ninataka kutia watu moyo. Niwaambie Mungu yuko kutetea watu wake na kufanya mambo makubwa yenye amenitendea. Ndio sababu nimekuja na huyu mtoto.
Kwa hivyo kuona huyu mtoto ni ushuhuda.
Nikiona huyu mtoto hata nikuwe napitia nini, roho yangu huwa inatulia. Ninapata tumaini.
Nini kilikufanyikia katika maisha?
Maisha yangu nilikuwa tu kawaida, sasa nimekuelezea, nikajipata sasa nimekuja Nairobi katika ile harakati ya kujitafutia, nikapata nimepatana na mume. Tukachukuana na huyo mume. Hapo mbeleni, sorry kusema, nilikuwa nimeokoka kutoka utotoni, nimekuwa katika maisha ya Mungu. Hata niseme nikiwa muyudhi nilikuwa tu kwa natumikia Mungu.
Kwa mambo ya wokovu.
Ya kwa mambo ya wokovu, kuokoka niliokoka nikiwa mtoto. Najua tu hali tu tunajipatanga, ndio nilioleka lakini si kufanya harusi. Lakini saa zingine inafanyika kwa kutoelewa.
Yeah.
Lakini kwa sasa nikapata Mungu amenijalia, nikapata mtu wa kunipenda na tukapendana na tukaoana. Vile tulioana, hapo ndipo maisha yangu, chanzo ya maisha machozi ilianza kwa maisha yangu. Ikawa tumeoana, Mungu akanisaidia, nikafunga mimba. Vile nilifunga ile mimba nikabeba ndio na nikafika kupata mtoto wangu first born, nilimpata mwaka wa 2002.
Lakini hakukuwa na shida kupata mimba ama kukawia?
Hapana, hiyo haikukuwa saa hiyo. Venye tu nilioleka, nilikaa tu kwa muda kidogo nikapata mimba.
Na mimba ikaendelea mpaka ikafikia kuzaliwa, nikajifungua mtoto wa kijana. Huyu mtoto wa kijana nilijifungua, mtoto wangu ikawa juu kulikuwa na prolonged pain. Sasa niliambiwa shida ilianza hapo kulingana na madaktari vile wanasemanga. Tangu one day hiyo mtoto nilimpata, mtoto alienda tu amewekwa kwa nursery.
Alikuwa amechoka.
Nilisikia wakisema kitu kama hiyo. Sasa sisi tukakaa kwa ward wiki moja, ni mdogo, hata sikuwa na nafasi ya kumnyonyesha. Ni ile tu nakamua anapewa na pipe.
So mtoto alipozaliwa alienda kwa incubator.
Yeah, direct. Tukakaa kwa hospitali wiki mzima. After kukaa kwa hospitali wiki mzima ndio tukareleasiwa. Sasa tukaenda nyumbani. Lakini safari ilianza hapo juu, sijai kaa na mtoto, sijai jua mtoto akiwa mgonjwa anakuanga aje.
Ilikuwa mtoto wa kwanza.
Ya, alikuwa mtoto wa kwanza na tena sikuwa na mtu wa kuniguide. Ni ile tu maisha unaanza huku, mama yako ako mbali, watu wenu hakuna mtu angenishika mkono. Sasa mimi nikawa tu na challenges, yule mtoto akiwa mgonjwa si hata sikuwa najua. Mimi tu siku moja nikaona huyu mtoto hanyonyi, mimi nikamkimbiza hospitali. Nikaenda after, sasa ni after one month. Nikaenda hospitali nikaambiwa na mama, huyu mtoto amekuwa mgonjwa. Mimi sasa nikaelezewa huyu mtoto ako na joto anakaanga hivi. Nikamwambia mimi aya anakaanga hivyo. Juu sikuwa najua. Lakini sasa ilikuwa imefika mahali ameacha anakataa kunyonya. Sasa daktari akaniambia huyu mtoto wako kama anakaanga na joto ni kuonekana mtoto wako na shida.
Shida.
Nikalazwa. Ilikuwa ile nini Thika. Nikalazwa huko. Mimi nikatoka after 2 weeks. Sasa tunaenda mwezi na nusu, 6 weeks. Tumeingia kwa mandawa. Nikaendelea. Mtoto kufikisha miezi 3 akakuwa wasi, mtoto hakui. Haendelei kawaida kama wale watoto wengine wa mama wakimuona. Wananiambia kwani unyonyeshi mtoto? Sasa mimi nashindwa, namnyonyesha kawaida lakini sikuwa naelewa. Mimi nikaambiwa na daktari mmoja, huyu mtoto wako hali yake inaonekana kama alizaliwa na shida yenye mimi sijui. Lakini nimekuofa kama unaweza enda Kenyatta examiniwe sana zaidi. Mimi nikaenda Kenyatta. Mimi kwenda Kenyatta ile kitu ilinistua. Kenyatta Hospital. Mtoto kupimwa, niliambiwa mtoto alishapewa madawa ikamaliza cells nguvu. Sasa mtoto cells zake venye alipewa dawa yenye iko na nguvu haiwezi msaidia huyu mtoto kupona ni shida. Hata ile ugonjwa hata kama alikuwa na shida. Mimi tu nilikaa Kenyatta for one day, for one week. Mtoto wangu akaniacha. Tangu ni mzee hakuna siku sasa nilikuwa na amani juu hata sikuwa na furaha.
Ulikaa na akiwa na umri upi?
Miezi 3 mtoto wangu akaaga, nikabaki na machozi. Hii jambo ikawa uchungu kwangu, wacha uchungu kwangu hata kwa familia. Kwetu hakuna mtu kabla venye nilizaliwa venye nimekuwa tulizoeanga watu wazee ndio wanaenda. Sasa mimi ndio wa kwanza mtoto ameenda.
Mjai experience kifo cha mtoto
Hatujai experience kifo ya mtoto kwa familia. Ile kitu hata ikawa stress kwa wazazi. Labda ni alienda kujishikanisha na watu wabaya nini nini. Mimi tu maisha ikaendelea na ile tu Mungu anakupea neema. Nikawa narudi nyumbani, narudi kwa mzee, hiyo hivyo hivyo. Nikakuja mwaka wa 2006. Nilikaa kama miaka 4 hapo, miaka 3. Sishiki mimba. Tena kilio hata inaongezeka. Mtoto ndio nilizaa vizuri ameenda. Mimba nayo sipati na situmii kitu. Nikawa nashindwa hii ni nini. Mungu akanijalia mwaka wa 2005 ndio mtoto azaliwe 2006. Nikazaa mtoto mrembo sana 20 year wa pili sasa 206 after 3 years.
wa pili sasa, after how many years?
203 na 204. Sasa si
Kwa hivyo kuna a span of 3 years ambayo ulikuwa hupati mtoto sasa.
2 1 yeah. Na situmii anything. Tena ile kitu ikawa challenge kwangu. Tunashindwa ni nini? Sasa mtu mzee akawa ananiambia hapana, anakupea pressure. Ni nati najifichanga ni kipanga. Mimi nikawa tu nalia nashindwa Mungu. Sasa nani anaweza nitetea? Mungu akakuja akaona machozi yangu. Nikaweza kupata sasa hiyo mimba 205 ikimalizia, nikajifungua huyo mtoto 206. Ule mtoto nikamlea kwa muda wa mwaka mmoja. Naye ule mtoto bado kumpata, alianza na magonjwa after miezi 2.
Sasa mtoto wa pili.
Mtoto wa pili. Nilikuwa naenda kwa hospitali karibu kila wakati. Hiyo Ikawa tu ni maisha ya kilio. Mimi nauliza Mungu, kwani nilifanya dhambi gani? Mimi nikaendelea tu na bado napeleka mtoto, bado tuko nyumbani, napeleka mtoto tuko nyumbani. Hii ikafika mahali mtoto akafikisha mwaka moja. Na ule mtoto alikuwa mrembo, mtoto smart.
Alikuwa mtoto wa msichana.
Alikuwa mtoto wa msichana. Ili hata ukimuona nilikuwa tu naridhika na, lakini bado ninalia juu bado magonjwa inaendelea. Na shida hii sasa lazima magonjwa ikue. Sasa tukaendelea hivyo, akafikisha mwaka mmoja. Vile alifikisha mwaka, mimi niseme nilimfanyia sherehe juu hata watu si walikuwa nafurahia after ile.
Yeah.
Sasa nikamfanyia, tukafanya sherehe ya birthday.
Birthday party ya mtoto ya mwaka moja.
Yeah, huyo ya mwaka moja ile kawaida mtu anafanyanga juu anafurahia. Birthday party ya mtoto wangu alikaa kulia siku mzima. Tukawa tunaambiana na alia, hakuwa analia vile. Tukawa tunaambiana labda venye analia ni sababu anaona watu wengi.
Watu wengi.
Kumbe pale mimi sikujua mtoto alikuwa bado na ile shida ya ugonjwa ndio ilikuwa inamsumbua. Sisi tunasema ni watu. Kesho yake kuamkia, mimi nikaenda kupeleka mtoto hospitali. Si mtoto hata Kenyatta alikuwa anajulikana. Madaktari wamemtibu kila aina ya magonjwa.
Kwa sababu wamezoea kupeleka.
Yeye nimezoea kumpeleka. Sasa wakaniambia tulikutibu hii, tukakutibu hii. Juna ulikuwa hapa juzi kabla sasa nifanye birthday nilikuwa 1 week kwa hospitali. Kwa hivyo bado alikuwa anaendelea na madawa bado hata hiyo day. Sasa wakaniambia venye na afu sasa walikuwa na examine kila kitu kwa mwili. Wakaniambia venye ulikuwa hapa na tukafanya hii vipimo zote, tutampima maji ya mgongo. Oh my God. Mimi nikastuka. Mimi wakaenda na mtoto. Vile niliambiwa nimshike mimi nikashindwa. Mimi nikatolewa nje.
Ukaogopa sasa, ukawa hauna nguvu.
Niliogopa juu venye sikuwa na sasa mimi niliishi kulia. Maisha yangu niliishi kulia wakati nilikuwa na watoto. Unataka amani, hakuna amani. Machozi kila saa. Hata nikipika singeweza kukula. Juu hakuna siku uko na raha kwa maisha. Mtoto akiwa mgonjwa unasikianga tu hauna nguvu na hata hauna appetite.
Kweli hauna amani.
Mimi sasa nikatolewa nje, mtoto akapimwa maji. Baadaye maji nikaambiwa mtoto ako na meningitis. Tukaambiwa tutaenda ward. Hata hiyo usiku haikupita, mtoto akaisha. It was a painful period of my life. Sasa nikauliza na mtoto wa pili tena ameniacha. Mimi hata by the way kwa hospitali nikawa crazy. Nikaanza kuropoka maneno nikisema hakuna Mungu, hakuna Mungu. Juu nilikuwa najiuliza kwani mimi nimetenda dhambi gani? I think ni kama kichwa iliruka. Madaktari wakanichukua, wakanifanyia counseling, wakaniongelesha. Katika ile hali ya kuniongelesha wengine wananiombea. Alafu kitu ilikuwa inaniambia nisiache huyo mtoto kwa hiyo hospitali hata hajakufa. Ni wao wananidanganya, ni kama I was crazy. Juu sikuwa naamini.
Haukuweza ku accept.
Hapana, hiyo kitu ilikuwa ngumu kwangu kuelewa. Ni sasa wakaniongelesha, nikatulia. Sasa si wakamuondoa tu na ikawa sasa the next day wakapigia baba yake simu akanikujia. Ile pain mimi sikuwahi, hiyo pain haikuniacha. Maisha ikawa ni gumu hata wakati wa kuomboleza hiyo mambo, mimi hata watu walikuwa nalia juu yangu. Juu nilikuwa naambiwa, niseme hii kitu si mimi kwangu sikuwa najielewa. Nilikuwa naambiwa. Nilikuwa nashikwa naanza kusema nataka ndio huyu mtoto, ndio huyu mtoto ako hapa. So mimi ningewaza huyo mtoto nilikuwa namuona mbele yangu. Venye tu tulikuwa tumeachana. Sasa ati ile kitu ilikuwa inafanya nalukia mtoto, nilikuwa naluka na kushika na ninabeba mtoto. Ati sasa watu nilikuwa naambiwa, hata mamangu ndiye alikuwa ananiambia.
Kwa sababu wewe mwenyewe huwezi kumbuka kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Nilikuwa nakumbuka picha ya mwisho. Tukiangaliana hivi. Hivyo tu. Kwa hivyo akili yangu ilikaa hapo. Nikifikiria huyu mtoto namuona ameniangalia na namuona ndiye huyu. Mimi hiyo kitu hata sijaielewa. Lakini Mungu ni mwema. All that period nikapita hiyo wakati nikawa nasikia nikuambiwa na abi yangu nilikuwa napoteza fahamu. Ati nikipoteza fahamu nachukuliwa naenda napelekwa hospitali, nadungwa shindano nalala. Sasa ndio nikilala, nikiamka nitaamka sasa nikiwa fresh.
Ukiwa fresh.
Nitaelewa niko wapi, mambo ya mtoto sitaongea. He, ile kitu ya kushangaza hata mama yangu mahali hapo najua akisikia hata hatakangi hiyo maneno iongelewe. Juu wakati ilifika ni kuzika huyo mtoto, nikuambiwa na abiangwa. Juu hii mambo ilikuwa ina happen sijielewi. Ati nilifaint. Nikakimbizwa hospitali. Ilikuwa mwisho naye mama yangu akapiga dudu na maombi. Akalilia Mungu. Sasa mama yangu ananiambianga Nilirudi kwa maombi yake. Na ile maombi aliomba kwa sasa ikawa incident. Sasa ni mama na ni mtoto. Mungu hapo akasikia mama yangu mimi sasa nikapelekwa nikatibiwa first aid na tukaendelea. Ile pain haikuniacha. Ikaendelea kuendelea. Mimi tu nikifikiria mambo ya mtoto sijui penye nilikuwa maisha yangu inakaa. Tena nikaenda kwa ile nyumba nikikaa nakosa amani. Sina amani, nikakosa hope ya maisha.
Kwa sababu kwa ile nyumba ulikuwa tuna memories.
Na tena uko peke yako, mzee ametoka ameenda kazi. Umezoea kukaa kwa hii nyumba na mtoto. Ile kitu hiyo kitu ilikuwa na Mungu anaponya na Mungu wako. Hey, God is real. Na God anapeanga mtu amani. Mimi hata nikiona mtu amefiwa leo hii na mkumbushanga Mungu ile amani ulinipea. Mungu tu ndio ninamuombea. Sasa ikaendelea na hiyo uchungu, hakuna kitu naweza kwa hiyo nyumba. Sasa tukawa tunaonelea hii maisha venye inakaa, na huyu naye ana hofu nisiende hivi nijihamu. Juu nilikuwa mimi nimekosa hope ya life. Haya, tukaendelea. Mimi nakumbuka kuna siku moja. Hiyo sitasahau kwa maisha yangu. Hiyo ndio siku yangu ya kwanza kukutana na Mungu na kujua Mungu ni kweli yako na ananipenda. Nilisikia sauti vile maandiko inasemanga, mtasikia sauti, hamjui inatoka wapi ama inaenda wapi. Mimi nilisikia sauti. Kwa ufahamu wangu sikuwa naelewa sana. Lakini iliniambia ni jambo gani gumu mbele zangu mimi nisiloliweza. Hiyo kitu wakati iliniingia ndani ya roho, nilianguka chini nikiwa nimekaa kwa kiti. Nikasikia machozi imenitoka. Ndio niseme hakuna. Hiyo neno kutoka kwangu ilikuwa ngumu sana. Nimejaa machozi, nililia. Nikaambiwa bado sauti haikuenda. Wakati nilimaliza kusema hakuna, nikasikia na wakati ufaapo wa mapenzi yangu nitakuja na nitakubariki na mtoto wa kijana. Wakati ufaapo wa mapenzi ya Mungu.
Ilikuwa after mazishi ule mtoto wa pili.
Yeah.
Na between hiyo mazishi ya mtoto na sasa wakati ambapo ulisikia sauti, ilikuwa muda gani?
Imeenda almost karibu kama miezi 8 hivi.
Na hiyo miezi 8 ulikuwa unaishi vipi?
Ai, maisha magumu, sikuwa nakula. Nilikuwa hata ninakaa mimi sijui. Chakula nilikuwa sikuli juu hata kupika ilikuwa shida. Hata mzee wangu ni vile tu ni mzuri. Alikuwa tu ananiongelesha, mara niko nyumbani, mara ninarudi. Yaani ile tu kunipea hope. Kuna siku moja hata nimekumbuka. Aliniambia wewe kuliko ukae hapa, mimi naona kama unaweza jihamu. Wewe enda nyumba. Mimi nikatoka asubuhi na mapema kwenda nyumbani. Unajua nilishangaa. Nilipata mama yangu, masangazi, maanko wamepanga kunikunjia wanitoe kwa hiyo ndoa. Lakini walistaajabika mambo ya Mungu, hata nastukanga wa leo hii nikikumbuka. Kufika walistuka. Wakaniuliza umekuja ndio? Nikawauliza kwa nini mmeniuliza hivyo? Hapana, hata tumestuka venye umekuja mapema. Unajua waliaibika ndani ya roho zao juu nilipata ankuwa anaishi huko, lakini ndio wamefika wamejiandaa. Baadaye ndio mama yangu aliniambia tulikuwa tumepanga kuja tukutoe kwa hiyo ndoa. Juu hii maisha sasa yamekuwa ngumu.
Yamekuwa ngumu, walijua kwamba uliishi kwa kilio.
Yeah. Na tena familia yote ilikuwa inateta. Hatujawahi ona mambo. Sasa huyo ni mtoto wa pili. Sasa walikuwa wamepanga wanikujie na kila kitu wabebe.
Wakati ambapo ulikuwa katika hali ya kilio, hali ya machozi, ulikuwa unafikiria, uliweza kujifikiria wewe mwenyewe kujiham kama vile ambavyo mume wako alisema?
Nilikuwa nimefikiria na nikanunua dawa ya panya. Mi sikuwa na hope. Sasa huyo mtoto na venye alikuwa mrembo, nilikuwa na shida kama huyo ameniacha mimi, maisha ni ya nini?
Na mtoto ni wa pili.
Siku moja ndio huyu mzee wangu alinipata nikitaka kukunywa dawa. Sasa hapo ndio kawa na mawazo, akaniambia we hapana, hii kitu kwanza enda nyumbani urelax. So nilikuwa naenda wiki mbili niko kwetu, wiki mbili niko kwake, wiki mbili niko kwetu, hivyo. Lakini siku nikienda nyumbani si relax, ile tu nasikia bado juu hamjaachana tu, kuna ile bado gap.
Yeah.
Tukaendelea sasa hivyo, ndio sasa Mungu akakuja akanipanguza ile machozi, ile sauti ikaniongelesha. Wakati niliamka pale mahali chini.
Yeah, kutoka sasa pale ambapo.
Kutoka pale chini mahali nimesema hakuna, hiyo jina hakuna, kutoa ilikuwa gumu kwangu. Lakini kuna move ilikuwa. Kuamka, mimi niliamka kama nimezaliwa tena. Fresh mind, hata hiyo kitu wanga sitasahau kwa maisha yangu. Na kutoka hapo nikaanza maisha mapya. Mungu akanipa amani iliyopita fahamu zangu.
Sikuwahi fikiria nilikuwa na watoto. Imagine. Sikuwahi fikiria mambo ya huyo mtoto tena ama wale wengine. Yani a total healing of God. Akanipa amani hata sikuwaza. Na nikafocus. Nikaishi kusema ninajua nilisikia sauti.
Ulisikia sauti ya kwamba utabarikiwa na mtoto wa kijana.
Na mtoto wa kijana. Na hiyo sauti nikawa naambia wale walikuwa karibu na mimi. Namwambia Mungu, namwambia watu kama mzee wangu, mimi najua nilisikia.
So Loise, kuna mtu anaweza kuwa akipitia hali ngumu, nafikiria kuovercome kifo ama kuovercome uchungu kama hiyo inaweza kaa ni kama ngumu, na wewe kulingana venye unaelezea ni kama inawezekana.
Mimi nasema inawezekana Mungu akiwa ukiwa umemwamini Mungu
Because ile uchungu ambayo umeelezea ulikuwa nayo, na siku ya leo unaweza simama na upatiane hiyo ushuhuda, unaweza explain like uko sahi umepata peace.
kabisa. Hiyo inawezekana kama umeweka tumaini kwa Mungu. Mungu anajua kupanguza machozi. Kama sasa nilikuwa nimekuelezea, kuna wakati wa Mungu mwenyewe kuinenea nafsi. Alipoinenea nafsi yangu, aliponya roho yangu.
Kuna watu ambao wakati unasema ya kwamba Mungu aliniambia, nilisikia, watu wengine wanaonanga ni kama uko na kichaa, wanaona ni kama hujielewi, ni kama uelewi ni nini unasema. Wakati uliambia watu ya kwamba umesikia, like wakati ulipata amani ukaanza kuambia watu nilisikia sauti ndio nimepata amani, ama Mungu alininenea katika maandiko, kuna watu walikuwa wanakudoubt, wanasema huyu,
Wale wa karibu na mimi waliweza kunielewa. Juu hakuna kitu tungeongea tukue kitu moja. Lakini sasa hapa nimeanza kusema nimesikia sauti, nimeanza sasa si waliona nimerudisha fahamu, furaha, nimechangamka. So wakaona na ni ukweli.
Na wakaona umepata hiyo amani.
Wa karibu na mimi waliamini. Lakini sasa unajua sasa ukiwa na hiyo period hata marafiki wanakuanga wamekupotelea. So hawa wa karibu na mimi ndio nilikuwa naambia, lakini wakiona venye na react, nimefurahi, maisha yangu imerudi yule Loise wa kitambo. Sasa wao walikuwa wananiamini.
Tutakomea hapo kwanza, na tutakaporejea utatuelezea umepata amani, lakini hatujasikia kwamba umepata mtoto. Ni amani tu imekuja vipi?
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, hiyo imekuwa ni awamu ya kwanza ya kipindi cha Nafasi Nyingine Mwanzo Mpya, na ni mambo ambayo yanahuzunisha, ni mambo ambayo pia ukisikia unasikia kwamba wakati mwingine mtu husikia ni kama anaishiwa na nguvu, lakini Loise anaendelea kutuelezea vile maisha yake yalivyoendelea. Amepata amani, lakini hatujasikia kwamba ameweza kupata mtoto mwingine. Tutakaporejea ataendelea na ili akatueleze, tukaweze kujua hata zaidi. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usibanduke. Welcome back mpenzi mtazamaji kwenye kipindi cha Nafasi Nyingine Mwanzo Mpya. Na siku ya leo tuko na ushuhuda ambao ni wa kutia moyo. Kidogo unahuzunisha, lakini tunajua kwamba kwa Yesu kunalo tumaini. Kwa sababu yako wewe uliye hapo, unasikia ni kana kwamba umefika mwisho. Loise alikuwa amefika mwisho wake, lakini siku ya leo akona ushuhuda akisema ya kwamba kwa Yesu kuna tumaini, na pia ameweza kupata nafasi nyingine katika maisha. Acha tukaendelea hadi tamati na ili tukaweza kujua ni nini hiki ambacho alitendewa. Karibu tena Loise.
Asante.
Tulifika pale ambapo kuna amani ambayo uliweza kupata.
Wakati nilipata ile amani, nikawa sasa kimawazo nimeamka, nimekuwa sasa ule Loise wa kitambo alikuwa amepotea.
Yule ambaye sasa kuna furaha.
Mtu yeye ako na furaha, hata maisha mwili, I think hata mwili ilibadilika. Uso unajua kuna vile unakaanga sana.
Yeah.
Sasa hata nilichangamka, kila mtu akiniona anaona Loise is back.
Unakaa tu umechapa. Yeah.
Ikaenda sasa, ikaendelea hivyo. Mimi nikasikia kuna wito Mungu aliweka ndani yangu after hiyo sauti. Nikawa napenda sana kusoma maandiko. Nasikia wakati nasoma maandiko ndio niko na nguvu
Ukapenda kukaribia Mungu zaidi.
kukaribia Mungu. Sasa ile kitu I think sasa ilikuja pamoja juu iliweka kitu si yenye sikuwa mimi hapo mbeleni nilitamaningi kusoma maandiko lakini sikuwa naweza. Lakini hii ilikuwa hata inanisukuma mimi nikawa msomaji wa maandiko. Hapo nikaweza kumuelewa Mungu, naye Mungu akaendelea kupanuka kwangu. Ikawa sasa nimekuwa rafiki wa Mungu. Na ujue wakati ule singepata rafiki.
Marafiki pia waliweza kukutenga.
Sasa mtoto wa kwanza, wa pili, si utoke kwa hiyo ndoa.
Si hiyo ndoa imelaaniwa.
Walidhani ndoa ndio iko na shida.
Wengine hata wakasema maneno baya. Huyo mama hata humonagi venye ni mkode, alikuwa na ukimwi.
Watu waliongea.
Hata mimi maneno yenye nilisikia ilini put off kwa watu. Sasa nikawa nauliza sasa, Mungu, mshuhuda tu wangu ni wewe.
Kuna watu ambao ulikuwa karibu sana na wao, walikuwa marafiki, lakini kwa hiyo hali ama wakati huo wakakutenga.
Yeah. Just imagine ile maneno nilisikia na ndio ilinifanya nikae kipweke. Ati wanasema nilikuwa na former boyfriend yenye mimi mwenyewe sijui. Lakini wanasema my former boyfriend ndiye alikuwa aniambukiza ukimwi. Kwa sababu watoto wanakufa. Watu hawakosangi jambo la kusema wakati unapitia magumu.
Wanakujua zaidi.
Saa hii hata kuliko penye wewe unajijua. Lakini Mungu ni mwema. Niliweza kushinda hiyo masaibu. Sasa ile kitu Mungu aliweka ndani yangu nilijua, nikawekwa sasa kitu ya kusoma neno sana. Nikawa hiyo kitu iko ndani yangu naitaka. Nikikosa kusoma neno nasikia kama nimefanya dhambi kubwa. Mimi nikaendelea kusoma neno, nayo neno ikaendelea kupanuka sana kwangu. Mungu akaendelea kuniongelesha. Napenda huyo wakati sana na Mungu.
Lakini bado hujapata mtoto mwingine.
Bado sijapata mtoto, lakini pale niliambiwa mtoto wa kijana.
Yes.
Imagine after venye nimeendelea kusoma maandiko, nilikuja kushtuka sana. Kumbe hii maneno Mungu alikuwa ananiongelesha, alikuwa ameiongeleshea Sarai mama yetu wa kiroho. Hiyo kitu nayo nikaona ya katika maandiko.
Katika maandiko.
Lakini nikiongeleshwa sikuwa najua.
Najua.
Nilikuja after kuchambua maandiko, nikapata confirmation ile neno exactly. Nikastuka nikaona upendo wa Mungu. Nikaendelea. Nikiendelea sinaendelea tu, bado unaomba, unasikia maisha inaendelea. Nilipewa jina ya mtoto na kumbukanga. Kuna usiku niliamka nikapata ukuta yangu imeandikwa jina. Nilichukua cover ya Biblia, nikajua nikiandika mahali inaweza potea. Nikaandika kwa hiyo Biblia nilikuwa nasoma, nikaandika hiyo jina. Ephraim.
Ephraim.
Ephraim. Nina jina nikaweka. Sasa nikawa nawaambia, wacheni niwaambie, hata ile neno nilikuwa wewe kijana nilikuwa nawaambia, hata Mungu ameniambia nitamuita nani.
Aha.
Haya, ikawa tu wananisikiliza. Wao walikuwa hawana vita na mimi, hawa karibu juu wanajua nimereform.
Yes.
Nikaendelea, Mungu akanijalia nikapata mimba ya mtoto. Mimba yenye ilikuwa shida kubwa sana kuibeba.
Ilikuwa after miaka ngapi kutoka ule mtoto mwingine?
After kutoka 206 ilikaa 207 yote, 208 ndio niliconceive, ndio nipate mtoto 209. Bado katika hii mwaka wa 207 hakuna kitu natumia, lakini sasa hiyo sioni ile loneliness juu
Au complain sasa, uko na a lot of peace.
hapana, kuna ile feeling Mungu amefeel already. Sasa hata mi nilikuwa tu nasoma maandiko, nasikia imechabuka ndani yangu, sikuwa na ile kilio ati sasa tena mtoto kama ile ya mbeleni. Mungu akanisaidia nikakuja nikapata hiyo sasa mimba. Hiyo mimba kubeba, wakati nilikuwa ninajua niko na mimba, ilikuwa shida kubwa. Kwenda hospitali kuelezea venye nahisi, nikapewa bed rest. Mimi hakuna kitu ningefanya kama nimesimama ama niiname.
Kuanzia miezi mingapi?
Kuanzia sasa wakati nijua niko na mimba ya miezi 3. Mimi hakuna kitu ningefanya nikiinama ama kusimama. Niliishi maisha ya kupiga magoti. Mimi nikamwambia madaktari kuliko mnifunge huku nitakubali. Juu nilikuwa nikisimama hivi nasikia hewa inaingia. Nikamwambia hiyo hali unasikia mtoto anaweza toka anytime. Sasa hapa ni ujichunge. Sasa bado naendelea kusoma maandiko yangu na kuomba. Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Mimi sikuwa ninaona kama huyu mtoto nitaimzaa. Juu nilikuwa tu niseme nitoke leo. Na katika nasikia kama ni uchungu imenikata. Hapo hapo nakaa chini direct. Kutembea kwangu hata singetoka kwa nyumba. Nikawa sasa Mungu amenisaidia, amenishikilia. Mungu apokee sifa. Nilifika wakati wa kujifungua. Lakini nayo haikukuwa rahisi. Nikaenda nikatayarishwa kila kitu, ati naenda kupata mtoto. Nikaambiwa by saa 7 utakuwa na mtoto. My friend, ilifanyika nini? Mtoto akarudi nyumba juu. Tena ikawa emergency.
Ikakuwa tena stress kwako.
Tena stress ama hata nasikia wakisema hii sasa ni kifo mama ama mtoto. Kitu hapo katika haraka.
Ulikuwa unasikia madaktari wakiongea tu kwa umbali.
Wakiongea. Sasa venye nimeenda kwa hospitali nimeambiwa mtoto nitapata saa ngapi. Na nikawa nashukuru Mungu sana amenipa huyo ushindi, nimeweza kupita hiyo miezi 9. Lakini siku hii yenye nilishikwa na uchungu na nikaambiwa utapata mtoto saa 7, kabla hiyo saa 7 ifike mtoto alirudi juu. Daktari wakikuja kunipima walipiga nduru. What happened?
Ikiwa sasa ni emergency.
Yes. Nikawa nasikia wananiambiaga sasa hapa. Nikapelekwa ICU ya maternity. My friend, Kama Mungu alinitoa hapo. Hiyo ilikuwa my first stage ya kuface kifo. Lakini Mungu akiwa na mapenzi na wewe hauwezi kufa. Mimi nikaingia pale, nikawekwa, hakuna mahali nilikuwa Ma oxygen.
Oxygen.
Mtoto naye akawekwa zake ndio asikike, juu hasa hayaelewekani. Mimi Mungu tu akanisaidia. Nakumbuka niliachwa pale. Na ile kitu ilikuwa inatoa hiyo machini ilikuwa iko hata saa ziko. Hiyo kitu nilikuwa nimefunga kwa tubo, inatoa fetal heart za mtoto. Zikakuja na zikapotea. Daktari tena walipokuja wakasema sasa hapa tusimamishe kila kitu. Nikapelekwa theater. My friend, Mungu ilikuwa ushindi mkubwa mpaka kwa madaktari kutoa mama na mtoto. Hata mtoto alinipea hata kama hawajampima. Juu kwao hawakukuwa naamini. Mungu akanijalia nikaenda na mtoto wangu nyumbani.
Wow. Huyu hakuwekwa incubator.
Huyu hakuwekwa incubator. Mungu alimsaidia mtoto kufikisha miezi 3. Ile ile kama ule mwingine. Magonjwa ndio hiyo.
Akaanza.
Oh my God, kilio sasa tena imeanza.
Hasa ikakukumbusha wale wengine sasa.
Au sasa hofu tena ikaingia nikifikiria, lakini nilikuwa naambia Mungu jambo moja. Hata kama sijielewi, kuna kitu ninakumbuka. Na hiyo nilisikia na masikio yangu.
Ni wewe.
Kwa hivyo ninajua ni wewe. Kwa hivyo Mungu, najua huyu hakufi. Na hata sikuwa na hiyo mawazo ya kuona akikufa juu naweka tumaini kwa lile neno. Mtoto wangu akaendelea. Wacha nikwambie, there is God in heaven. Huyu mtoto aligojeka pati zote za mwili yake. Hii macho unaona hivi ilikuwa inatindikika hivi. Kama ameamka macho inatetemeka.
Miezi 3.
After sasa ugonjwa imeanza miezi 3. Sasa kuendelea ni magonjwa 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 magonjwa. Mimi singemaliza wiki moja kwa nyumba. Hata ningemaliza wiki moja kama sijaenda hospitali. Hii Kenyatta yote nilikuwa najulikana. Nikienda kwa daktari kabla anitibu, alikuwa anastuka, ananiuliza, hii fomu yote umelazwa hii umelazwa hospitali mara ngapi?
Ya magonjwa.
Namwambia hui, sijalazwa, ni kukuja na kujanga sana. Nikaendelea hivyo.
Mtoto alikuwa mgonjwa wapi?
Sasa mtoto mara ukimpeleka wakati huu amegojeka hii. Ukimpeleka hakuna pati ya mwili yake hajagojeka huyu. Na si magonjwa ati tuseme kama alizaliwa na shida, huyu hakuzaliwa na shida. Ni hii, ukimpeleka after hii ni hii. Akaendelea hivyo, unajua alipatikana na meningitis. Mimi nilisikia kama nitalipuka.
Tena.
Lakini bado amani ya Mungu inanivuta nyuma. Sikupea shetani nafasi ama ile uoga. Nikawa naambia Mungu, hata kama ninajua nilisikia sauti. Na hiyo sauti nilisikia, ninajua mimi. Nilikuwa naambia Mungu si mimi.
Ulisema ama ulikuwa unaamini ya kwamba meningitis ni jina tu sasa.
Yeah. Sasa pale benye niliambia mtoto sasa si amegojeka kwa muda mrefu, ameexaminiwa kila kitu. Macho inatetemeka. My friend, ilifika mahali nilikuwa naenda kwa clinic kwa sababu ya kifua.
Leo ni kifua.
Leo ni kifua, kesho ni hizi zinaitangwa nini hizo vitu wanameanga huku kwa mapua. Mara tena mtoto anaendelea kukua, hasimami, hatembei.
Keloids.
Sasa sikuwa naelewa hii kitu. Nikienda hospitali wananiambia, tena alikuwa mnono. Lakini ni mlegevu. Wananiambia sasa wewe huyu mtoto mpunguzie chakula kwa sababu atakuwa na shida ya kutembea.
Wanadhani wewe ndio unampatia chakula.
Wanadhani Lakini mimi sielewi. Sasa tu mbona mimi nafurahia kuona mtoto, lakini activities za mtoto sijui venye nafaa kureact. Huyu mtoto sasa akilia kule hospitali juu amedungwa kasindano. Wananiambia wewe mama, usiuachilie. Wange ukiachilia huyu mtoto aliange. Sasa sikia analia hana voice.
Hana sauti tena.
Hana sauti. Akilia hata anatoa sauti nyingine baya ya kuhurumiwa. Hata unaweza fikiria kanaenda. Lakini sasa mimi kwangu sikuwa naelewa hii mambo yote. Mimi nilikuwa nafurahia bwana naona mtoto anaendelea.
Ako.
Kumbe mtoto alikuwa na shida kubwa. Sasa siku moja nikaenda hospitali, daktari mmoja akaniambia, mama, huyu mtoto wako atakuwa na shida ya kuongea.
Hataongea sasa.
Hataongea. Ile sio sikuwa nimepelekwa na hiyo. Nimempeleka kwa ingine.
Lakini umepatiwa ingine.
Akienda kumpima ananiambia ingine. Eish. Ni sasa nimeishi bado kwa machozi, machozi haikupanguzika. Juu sasa venye naona magonjwa tu ni kulia. Hata waleo hii mtoto wangu akigojeka nasikianga amani imeisha. Lakini nikaendelea nikaambia mtoto atakuwa na shida ya kuongea juu kuna vitu zinamea kwa ulimi. My friend, nilistuka tena. Nikajawa na, lakini akaniambia usihofu, kuna mahali hizo vitu zinakatwa. Na nikaelekezwa hiyo clinic na nikaenda na zikakatwa. Pale pale tu bado hiyo Kenyatta. Nilikuwa naenda juu ya macho.
Juu alikuwa amenotisika ako na shida ya macho.
Ya macho.
Tena hii macho yake ilikuwa inatetemeka. Sasa hii hali ya kutetemeka macho ndio ilinifanya nielekezwe kwa wale watu daktari mkubwa wa macho. Hiyo ni macho, kifua, mapua. Nikienda kupeleka hii itolewe, sorry. Anafahamika ugonjwa ingine. Hakuna
So ilikuwa ni from one disease to the other, from one problem.
to another. To another. Ikaendelea hivyo. Saa hiyo bado nimedirectiwa niende, kuna mahali nilikuwa naenda Ruiru therapy. Therapy ya kwenda kunyorosha mtoto. Anaendelea. Hakuna kitu, hasimami, haketi, haezi ongea. Lakini mimi kwangu nilikuwa sijui.
Ujue.
Mtoto akaendelea, akafikisha mwaka, my friend. Ndio akakuja hii magonjwa yote ikafahamika kuna meningitis. Na ndio imekuwa ati ikiguru hiyo muda wote. Guy Mike. Nikawa tu nimestuka, lakini Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Mtoto wangu tukalazwa kwa hospitali. Nakwambia story watu waliongea. Waliongea hadi watu wa karibu na mimi hata wale wakiniona tu. Lakini niliwasamehe.
Yes.
Lakini maneno yenye waliongea ni ya uchungu. Lakini kama hawangeongea, I think Mungu wake nikumbuka. Sometimes hata kama adui wako ni wazuri. Imagine wakati nilikuwa ilifika mahali nikalazwa sasa ndio akapatikana ako na hiyo meningitis, ndio imekuwa kwa mwili, ati inakuwa kwa mwili, ndio ilikuwa ina affect macho, ikafahamika. Sasa mtoto wangu nikawa nimefika mahali nimelemewa, sina pesa ya kumpeleka hospitali, wakaonelea pale Kenyatta wanipe nini, walinipea flames za macho, flame ili wanisaidie juu sasa wamenijua nimekuwa pale on and off,
Sasa umejulikana hospitali.
nimejuli kabisa ule kijana yetu. Sasa nikaambiwa, ma'am, tutakusaidia na flame, wewe uende ununue lenses. Juu hii macho venye inaendelea mtoto atakuwa damaged kwa akili. Mimi sasa nikaendelea. Mahali nilienda kupima zile frame, ule mtu alistuka. Akaniambia, my friend, mimi sijaiona kitu kama hii na watoto kama hii. Akanielekeza pale Kikuyu. Akaniambia mimi nitakutuma pale, hata kama daktari wamekusaidia, wewe enda kwa wale wakubwa sasa zaidi. Mimi sasa tena ni safari ya kwenda kule Kikuyu kwa macho. Niko kwa macho, hakuna siku nilikuwa napumzika. Niko kwa macho, niko kwa miguu, niko kwa kifua. Nilikuwa nimekaribia tu kwenda therapy ya speech. Lakini Mungu ni mwema. Kabla sijafika hapo. Sasa si nimelazwa hospitali. Maneno ikaongewa, walizoea kunitolea, kunichangia pesa ya mazishi. Hii kitu ilikuwa inahofisha.
Watu ndio walikuwa wanaongea hivyo.
Watu walikuwa nasema, hata ndugu za bwanangu walikuwa nasema, enda tu msalimie. Sasa wale wa karibu na mimi walikuwa wananiambia, enda tu wasalimie, juu hata nikikupatia kitu tutatoa tu za mazishi. Naye juu yule mtu alikuwa karibu na mimi hakukosa kuniambia hiyo maneno. Nikalia sana, nikalia.
Alikuwa amezoea.
Walikuwa wamezoea. Wacha hata sio wao peke yao walikuwa naongea maneno kwa hiyo jiji mahali nilikuwa nakaa hizo area. Story yangu ilikuwa hivyo. Kwa tulizoea huyo kumchangia pesa ya mazishi. Tulizoea kumchangia pesa ya mazishi. Lakini hii story venye waliongea ikaguza mtu mmoja. Kuna mama aliguzwa na hiyo story na hakukuwa ananijua. Akashikwa na machozi na kutoka hapo Mungu alimweka mzigo wangu na akaconnect na mimi. Huyo mama akanisaidia kwenda kwa mtumishi mmoja. Ile kitu mahali nilikuwa nimefika, mimi nilikuwa nimefika mwisho.
Huyu mama alikuwa hakujui, akasikia story yako ikiongewa.
Anijui story Alikuwa ananiambia alienda kwa salon mahali fulani huko utuku mahali nilikuwa nakaa. Akasikia story yangu. Sasa akaajidwa huyu.
Alianza kukufuatilia akujue.
Hakukuwa ananijua. Lakini venye aliumwa na kusikia ile maneno, alianza kunitafuta hapo hapo. Akaenda ananiambianga hivyo. Akaenda akaulizia kwa nyumba yangu. Akajua ni hii mlango, na akasema ata make sure nikitoka hospitali atanitafuta. Mungu ni mwema, nasemanga ni maombi ya huyo mama. Huyo mama aliniambia alisikia hiyo maneno. Ati alitoka kwa salon. Hata hii maneno huanga anarudia kila wakati. Akawaambia wale watu, akashindwa kuvumilia. Ati alienda akajifungia kwa bedroom. Akalilia Mungu, akimuomba anipe nafasi nyingine. Na huyo sasa nasemanga ni maombi yake Mungu alisikia. Ni Mungu akanisaidia. By that time bado si niko pale tu kwa ward. Mtoto alikuwa na conversation nini nini nini, reaction zote za meningitis. Na sasa unasikia bado mtoto hakuna kitu anaendeleanga, hasimamagi, haongeangi, hana, hatembei.
Hatembei.
Mimi sasa Mungu akanisaidia. Hizo conversations ikawa ni kama zime reduce bado nikiwa pale. Daktari wakikuja tu through akaniambia sasa wewe juu hizi vitu haujaripoti siku mbili kwanza sasa walikuwa nampea madawa, tutakurelease uende nyumbani. Lakini ukiona hiyo kitu imemrudia, umrudishe.
Rudisha.
Na ilikuwa chance ya Mungu kumbe. Mimi sasa ndio nikatoka. Mungu akasaidia. Yule mama tukakutana na yeye. Akaambiwa nilikuja. Akikuja kunitafuta na mimi nikatoka. Mama tukakutana. Akanielezea kwa hofu nilisikia habari yako. Mimi sikujui. Na nikamwambia hata mimi ni kweli sikujui.
Alikusaidia vipi?
Alinisaidiaje huyu mama? Akaniambia alisikia hofu sana kusikia maneno aliyosikia juu yangu. Akaniambia naweza kukusaidia nikupeleke kwa mtumishi mmoja mwenye ninajua. Ukifika kwake ukiwa na hiyo shida itaisha. Mimi sasa mahali nilikuwa nimefika mwisho wangu, mahali nimefika mwisho. Jumia hata nilikuwa nimepanga huyu mtoto akikufa, lakini bado kuna kitu ilikuwa inaniambia hapana. Nilikuwa nimesema tutazikwa na yeye. Unajua kimwili inaongeanga, lakini naye roho akiongea unapata amani nyingine.
Ulikuwa unaona ya kwamba hautaweza kutake it anymore.
Hapana, singeweza hata ingewezekana. Ilikuwa ngumu. Kimwili ikiniongelesha, lakini ndani nilikuwa strong. Nasikia kuna sauti inaniambia kuna kuishi. Kwanza nilikuwa nakumbuka wakati nilikuwa kwa ward, nilikuwa naona revelation ya mifupa mikavu. Naambia Mungu, hii mifupa ya mtoto wangu haijakauka, hii yake ni flesh, hii yake haikufi. I think imani nyingine hata ndio inainuanga mtu.
Yes.
Sasa yule mama akanielezea mambo ya mtumishi fulani, na mimi sikukataa mahali nilikuwa nimekimbia, sasa niko mikosho wangu. Nikamwambia ni sawa, mimi sijakataa. Ikafika wakati tukaenda, nakwambia kumbe ilikuwa mapenzi ya Mungu nikutane na yule mtumishi.
The will of God.
My friend, wacha nikwambie, wakati nilikutana na huyo mtumishi nasemaka kama ule mama alikutana na Yesu kwa kizima. Hata mimi nilitoka huko nikisema kujeni mkaone mtu ameniambia mambo yangu yote yenye ninajua na yenye nimeishi kupitia.
Ulisaidika. Kwa hivyo kunao watumishi ambao ni wa kweli.
Hapo mimi niko kweli kabisa. Kuna watumishi wa Mungu wa ukweli na wamesimama kwa ukweli na Roho Mtakatifu ako ndani yao.
Ulisaidika vipi?
Mimi kwanza ile kitu ilinistua sana. Ule mtumishi alikuwa ananirudisha ile mambo nilipitianga kitambo.
Ambayo wewe ulikuwa umepitia na
Already nimepitia. Anakuja kuiconfirm na kuniambia kuna wakati fulani ilifanyika hivi na hivi. Kwanza ile ilinistua ni hii ya kwenda kukatiwa. Hapo ndio nilishtuka na nikafahamu kweli huyu ni Mungu.
Hiyo ya kufanya nini?
Nilikuwa nimekuelezea pale beleni, wakati nilikuwa nimeenda hospitali siku moja, nimempeleka kwa ugonjwa fulani, akaenda akafahamika,
Yes. Oh, zile keloids ambazo zilienda kukatwa.
ati ako na ingine na hii itakuwa imemfunga, ni ya kumfunga asikuje kuongea.
Yeah.
Hata kama atakuja kuongea atakuwa na shida kubwa, ama ongea kama amechelewa. Sasa huyo si ni daktari. Lakini wakati nimefika kwa huyu mtumishi ananikumbusha yale mambo. Mimi nilikuwa nasikia kufaint. Lakini pale akaongea kitu yenye nilishika, lakini mimi hapo sikuwa naelewa. Lakini Mungu ataweka maneno ndani ya huyu mtoto. Ile ati ilikuwa ni roho inamfu, lakini Mungu ataweka maneno kabla 7 days hazijaisha. Unajua huyu mtoto hata hakukuwa amesema baba
Hakuwa ameanza kuongea.
anything. Sasa na sisi tumefungwa mawazo. Sasa wakati nilikutana na huyo mtumishi akanikumbusha hiyo mambo na venye ilifanyika, na nikamwambia yote ni ukweli vile umesema. Alienda na akakatwa. Akaniambia lakini kwa sababu ni roho imetupa asikuje kuongea awe kiwete. Ah, my God.
Hii magonjwa yote, hii meningitis, hii kushindwa na kutembea.
Ni kifungo. Nisiishi maisha ya furaha, niishi kwa machozi. Lakini Mungu ananipenda. Mtoto wangu haya sasa ule Mungu akamfungua. Sasa ndipo mtoto akaanza kusema baba mama. After mwaka na miezi miwili ndio mtoto alianza hii.
Alianza kuongea.
Sasa tumezoea ya miezi 3. Sasa unajua nimepata wengine nyuma yake. Sasa nimekuja kunotice venye mtoto anakuwa. Huyu hakukuwa na hata kadogo. Kwa hivyo tulimzoea tu amenyama, na sisi tu hatukuelewa. Lakini Mungu apokee utukufu, alimfungua. Maneno ikakuja. Ile miguu haikukuwa na nguvu.
Anatembea.
Nikienda hospitali anaambiwa ako na improvement. Pale Mungu akakuja tu amemponya. Siku moja ndio nilistuka kuja kujua kweli ni Mungu. Wakati nilienda kule Kikuyu kwa macho.
Wanaangalia mtoto, wananiuliza, mama, hii ndio jini ya mtoto? Nawaambia ndio jini ya mtoto. Wanastuka. Wakaniambia, tunaona umepea mtoto dawa vizuri, kwa hivyo utakuja tena clinic.
Amepona.
Amepona. Mimi hapo ndio nilifunguka mawazo. Nikaelewa kweli huyu ni Mungu anafanya kazi kwa maisha yangu. Nililia. Nikitoka kwa hiyo barabara nikawa naambia Mungu, Mungu, ukweli sitawahi kanyaga hii barabara tena nikikuja kwa clinic. Sasa hapo ni mawazo yangu ikafunguka kuja kuona nikienda hii clinic ya miguu, mtoto anaambiwa sasa ameanza kusimama. Pale mtoto aliongea, mtoto wangu shingo ilikuwa inainama hivi. Mungu wako, there is God in heaven. Na watu hata watumishi wa Mungu wa ukweli na roho wako.
Kweli.
Mimi nadhibitisha hii. Na ninasema hii nikiwa shahidi. Mapito nimepitia mimi mwenyewe. Nilitembea kila hospitali, lakini Mungu alinileta mbele ya mtumishi mmoja wake aliye na roho wa kweli. Alikuwa anashuhudia yote nilikuwa napitia.
Na mtoto sasa uko na ushuhuda ya kwamba amepona. Na baada ya kupata huyu umepata wengine.
Mtoto After sasa huyu amekuja, Mungu akakuja akamponya. Ile macho sasa si imepona. Mtoto.
Kuna watu labda wanasema labda huyu mtoto uliambiwa ataongea na hakuongea. Sisi wenyewe tujisikilie.
Yeah.
Yes. Sasa naitwa nani?
4,
Class gani?
6.
Uko shule inaitwaje?
Mwihoko Primary.
Mwihoko Primary. Na unapenda game gani?
Ball.
Unapenda football? Wow. Na sasa uki grow up unataka kukua nini? When you grow up? Pilot, doctor, journalist. Unataka gani?
Journalist.
Unataka kuwa journalist. Wow. Mpenzi mtazamaji, wewe mwenyewe umeweza kushuhudia ya kwamba yule mtoto ambaye alikuwa hataweza kuongea anaongea. Hakuwa anaona, unaweza kuona ya kwamba anaona. Na kuhakikisha haya mambo, labda tunaweza muuliza swali. Hii ni color gani?
White.
Hii ni color white. Hii jacket yangu ni ya color gani?
Black.
Na hii dress
White and blue.
white and blue. So unaweza jionea kwamba anaweza kuona, anaweza kuongea na pia anaweza kutembea. Asante sana Loise. Labda tukimalizia, jambo moja ambalo unaweza taka kuambia watu ambao walikutenga, watu ambao wana reject mtu wakati wanaona ako katika hali ya shida.
Ni ukweli, mi nilikataliwa hadi na watu wetu. Si walijaribu kunitoa kwa ndoa nikakataa. Ilifika wakaniacha. Marafiki sina. Na ikawa sasa ni mimi na Mungu.
Unaweza waambia nini hao watu ambao wanawatenga watu?
Sasa kuna mahali inafika sasa watu wanakuacha. Stori yako ya sasa unajua inakaanga ni kama mashida iko kwako. Kila saa ni stori ya fulani, mambo fulani. Mimi ile kitu nataka kuwatia moyo.
Kila saa ni kuchangiwa.
Hii ni kuchangiwa haki. Na kwanza mtu analianga tu. Nilikuwa nalia juu sipigi magoti nikaomba mambo yaje kwangu.
Yeah.
Lakini alikuja kwa ajili ya Mungu ajitukuze. Wale wako katika hii shida ama hali ya upweke, mimi tu naweza waambia waweke tumaini kwa Mungu. Watu wote katika hii dunia nilikuja kujua hata mama yako hata nani awe ni nani anaweza akakuacha. Lakini ukiweka tumaini kwa Mungu, Mungu hawezi akakuacha. Na kitu nadhibitisha kusema hapa, hakuna jambo gumu lisilowezekana mbele yake Mungu aliye juu mbinguni. Kama ni mimi Loise, mtoto wangu alikuwa kiwete, kama sio uweza wa Mungu ningeishi kwa machozi ama angekuwa kwa kaburi.
Yes.
Lakini leo hii nikiona huyu mtoto, oh my God, nikiona huyu mtoto wanga nashukuru Mungu. Nikijua mapito yote nilipitia na huyu mtoto, hospitali nilitembea, sikupata msaada, lakini Mungu ndiye alikuja akanifuta machozi. Mtoto wangu ni mzima, anatembea, anaongea. Hata nikipitia changamoto zingine, nikumbuke maisha ya mtoto wangu, huwa tunaridhika na ambia Mungu, ikiwa ulinitendea kwa huyu, hata kwa haya mengine ninakugojea.
Mpenzi mtazamaji, hapo tumekuwa tukiongea naye Loise Muthoni, na wewe mwenyewe umeweza kujionea yale Mungu ambayo ameweza kutenda katika maisha yake. Zidi kuweka tumaini kwake Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu pia wewe anaweza akakutendea hayo na hata zaidi, bora tu unamtumainia na pia umekubali akaingia katika maisha yako. Kimekuwa ni kipindi cha Nafasi Nyingine, Mwanzo Mpya, ambao umekuwa ni ushuhuda wa kutia moyo, na ninaamini ya kwamba umebarikiwa na pia umeweza kutiwa moyo. Tutaweza kuungana na wewe juma lijalo Kwa kipindi kingine cha Nafasi Nyingine Mwanzo Mpya. Iwapo ungekuwa na jambo lolote, nambari yetu ya rafa 22914, kwenye Facebook ni Mwangaza TV na kwenye YouTube Mwangaza TV Kenya. Nimekuwa wako Margaret Wangari, wewe ni mtu wa thamani.